Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ni Mtume Joseph Julius Goriama wa huduma ya urejesho wa kanisa. Ndugu zangu wapendwa, ninawaletea Watanzania ujumbe wa unabii kutoka kwa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, haya ni mambo ambayo Mungu amesema na mimi waziwazi na kunituma kama msemaji wake nizungumze na Watanzania. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Mstari wa 27, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Ndugu zangu wapendwa, napenda kuwashuhudia mambo ambayo yamekuwa yakinitokea katika kipindi cha miaka kama 27 hivi. Tangu mwaka 1998 kuna mfululizo wa matukio na mambo mbalimbali ambayo Mungu amekuwa akisema nami na kuniandaa, na wakati umewadia, ananishuhudia katika Roho wake Mtakatifu nianze kuyaweka wazi kwa Watanzania. Ndugu zangu wapendwa, nilikuwa katika Roho, Bwana alinichukua katika Roho. Na Mungu alipokuwa amenichukua katika Roho, alisema nami mambo yafuatayo. Ndugu zangu, Mungu aliamua kuniwekea wazi mambo matatu. Moja, aliniambia kuhusu mawazo anayowawazia Watanzania. Jambo la pili, aliniambia mtazamo wake anaowatazamia Watanzania. Na tatu, aliniambia maneno ya kinywa anayowatamkia Watanzania, na akasema nenda kawaeleze Watanzania. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Mungu aliniambia mawazo yafuatayo ndiyo anayowawazia watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anawawazia Watanzania wawe na maisha yatakayowapa ustawi, maendeleo endelevu, mafanikio na maisha bora. Na akaniambia waziwazi kama Watanzania watakataa maisha hayo, haitakuja kutokea Watanzania kupata maendeleo endelevu, ustawi mkubwa, maisha bora na mafanikio katika maisha ya Watanzania wote. Ndugu zangu Watanzania, Mungu ametupa taifa hili ili wote tunufaike, sio watu wachache wanufaike. Sasa kama Watanzania wote tunataka tunufaike, Mungu akaniambia kawaambia Watanzania mambo haya matatu. Jambo la kwanza aliloniambia ni mawazo anayowawazia Watanzania. Mungu aliniambia anawawazia Watanzania wawe na maisha ya kuwaziana mawazo mema, kuwaziana mawazo mema. Akaniambia anataka Watanzania waishi maisha ya kutazamiana mema, kutazamiana mema. Akaniambia kawaambia Watanzania, ninataka waishi maisha ya kuneneana maneno ya amani na ya kupeana matumaini. Akaniambia kawaambia Watanzania, nataka waishi maisha ya kutendeana matendo ya upendo, ya kuthaminiana na kujaliana. Akaambia kawaambia Watanzania, nataka waonyeshane muonekano wa upendo, waonane kwa jicho la upendo, au waonyeshane muonekano wa upendo kuonyesha wanapendana, wanathaminiana na kujaliana katika shida na raha. Mungu akaniambia kawaeleze Watanzania, taka waishi maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya upendo, mahusiano ya kupendana, kuthaminiana na kujaliana katika shida na raha. Akaniambia kawaambia Watanzania, nataka wafanyiane maamuzi ya haki, maamuzi ya haki. Mwisho akaniambia mawazo anayowazia Watanzania, anataka Watanzania waishi maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya haki. Ndugu zangu, haya ndiyo mawazo ambayo Mungu aliniambia, anawawazia Watanzania. Lakini akaniambia mtazamo wake anaowatazamia Watanzania. Mungu akaniambia, ninawatazamia Watanzania watoke katika maisha ya kuwaziana mabaya, waingie katika maisha ya kutazamiana mema. Watoke katika maisha ya kutazamiana mabaya, waingie kwenye maisha ya kutazamiana mema. Watoke kwenye maisha ya kuwaziana mawazo mabaya, waingie kwenye maisha ya kuwaziana mema. Watoke katika maisha ya kuneneana maneno mabaya yasiyo ya amani, waingie kwenye maisha ya kuneneana maneno ya amani. Mungu akaniambia habari ya mtazamo wake kwa Watanzania. Akaniambia, ninawatazamia Watanzania watoke kwenye maisha ya kutendeana matendo mabaya ya uovu, waingie kwenye maisha ya kutendeana matendo mema ya upendo. Watoke kwenye maisha ya kuonana au kuonyeshana muonekano mbaya wa uovu, waingie kwenye maisha ya kuonana kwa jicho la upendo, jicho la kupendana, kuthaminiana, kujaliana. Akaniambia, ninawatazamia Watanzania watoke kwenye maisha ya kuhusiana kwa mahusiano mabaya ya uovu, waingie kwenye maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya upendo, ya kuthaminiana, ya kujaliana. Mungu akasema anawatazamia Watanzania watoke kwenye maisha ya kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki, maamuzi ya kudhulumiana, ya rushwa, ya ukabila, ya uchama, ya upendeleo, ya ubinafsi, maamuzi ya ukabila, ya ukanda, maamuzi ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa. Waingie kwenye maisha ya kufanyiana maamuzi ya haki. Mungu akaniambia mtazamo wake, anatazamia Watanzania watoke katika maisha ya kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki, misimamo ya ukabila, ya udini, ya udhehebu, ya ukanda, misimamo ya uzurulaji, ya rushwa, ya uchama, misimamo ya ubinafsi, ya ukabila, ya unyonyaji, ya kudhulumiana, ya kuhukumiana, kukataana. Akaniambia anawatazamia Watanzania waingie katika maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya haki. Ndugu zangu mnaonisikiliza, akaendelea akaniambia maneno anayowaambia Watanzania ambayo akasema nenda kawaeleze Watanzania. Akaniambia kawaeleze Watanzania, ninataka waungane. Akaniambia kawaambie Watanzania, ninajua ya kwamba Watanzania wanatoka makabila mbalimbali, wanatoka maeneo mbalimbali ya utawala, wanatoka dini mbalimbali, wanatoka jinsia mbalimbali na rika mbalimbali, wanatoka koo mbalimbali. Kawaambie Watanzania ninatambua wanatoka vyama mbalimbali vya siasa. Kawaambie Watanzania ninajua wanatoka aina mbalimbali ya maisha, wengine ni wakulima, wengine wafanyabiashara, wengine wafugaji, wengine wahasibu, wengine wanasiasa, wengine wakulima. Akaniambia waambie ninajua Watanzania wanatoka makundi mbalimbali, lakini mtumishi wangu nenda kawaambie Watanzania ninataka waungane, ninataka waungane. Tofauti zao niliwapa kwa sababu ziwe sababu ya wao kushirikiana na kuwasiliana. Tofauti hizo ziwaletee baraka, heshima, utajiri, mafanikio, ustawi, maendeleo na maisha bora. Kawaambie Watanzania ninawataka waungane, waungane, waungane mawazo yao, wawaziane mema, waungane mtazamo wao, watazamiane mema, waungane maneno yao ya vinywa, waneneane maneno ya amani na kupeana matumaini. Hawaambie Watanzania nataka waungane matendo yao, watendeane matendo ya upendo, ya kuthaminiana na kujaliana. Kawaambie ninataka waungane muonekano wao, waonane kwa jicho la upendo. Kawaambie ninataka waungane mahusiano yao, wahusiane kwa mahusiano ya upendo. Kawaambie ninataka waungane maamuzi yao, wafanyiane maamuzi ya haki. Kawaambie ninataka waungane misimamo yao, wasimamiane kwa misimamo ya haki. Mungu akasema nenda kawaambie mambo hayo. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, ninachukua nafasi hii kuwaeleza mambo ambayo Mungu amenituma niwaeleze. Mungu anawawazia mema, anawawazia maisha ya kuwaziana mema, ya kutazamiana mema, ya kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Anawawazia muishi maisha ya kutendeana matendo ya upendo, ya kuthaminiana na kujaliana.
Anawawazia muishi maisha ya kuonana kwa jicho la upendo. Anawawazia muishi maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya upendo katika shida na raha. Mungu aliye hai anawawazia Watanzania wote muishi maisha ya kufanyiana maamuzi ya haki, muishi maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya haki. Haya ndiyo mawazo ambayo Mungu anawawazia Watanzania wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini akasema niwaeleze mtazamo wanaowatazamia. Kumbuka, Mungu amesema nami. Amesema anatambua mnatoka makundi mbalimbali ya kidini, ya kisiasa, ya makabila, ya koo, ya jinsia, ya rika, makundi mbalimbali ya aina ya maisha, wengine wakulima, wengine wafugaji, wengine wafanyabiashara, wengine wahasibu, wengine wanasiasa. Mungu anatambua. Lakini akaniambia niwaeleze anatazamia nini. Anatazamia mtoke Misri muingie Kanani, mrudi Kanani. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Mungu anawatazamia Watanzania watoke Misri hivi sasa waingie Kanani. Anawatazamia Watanzania mtoke kwenye maisha ya kuwaziana mawazo mabaya, mrudi kwenye maisha ya kuwaziana mawazo mema. Anataka mtoke kwenye maisha ya kutazamiana mabaya, mrudi kwenye maisha ya kutazamiana mema. Anataka mtoke kwenye maisha ya kuneneana maneno yasiyo ya amani, yasiyo ya kupeana matumaini, maneno ya utengano kwa misingi ya tofauti mlizonazo. Anataka mrudi kwenye maisha ya kuneneana maneno ya amani, maneno ya kuungana, maneno ya matumaini. Anataka mtoke kwenye maisha ya kutendeana matendo mabaya ya uovu, mrudi kwenye maisha ya kutendeana matendo ya upendo katika shida na katika raha. Mungu anawatazamia Watanzania mtoke kwenye maisha ya kuonana kwa jicho baya la uovu, mrudi kwenye maisha ya kuonana kwa jicho la upendo, jicho la kuthaminiana na kujaliana katika shida na raha. Mwenyezi Mungu anawatazamia Watanzania mtoke kwenye maisha ya kuhusiana kwa mahusiano mabaya ya uovu, rudi kwenye maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya upendo, ya kuthaminiana na kujaliana katika shida na raha. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anawatazamia Watanzania mtoke kwenye maisha ya kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki, maamuzi ya rushwa, ya dhuluma, ya unyonyaji, ya ukabila, ya uchama, ya ukabila, maamuzi ya kisasi, maamuzi ya unyonyaji na dhuluma. Mtoke kwenye maisha ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda madaraka, maisha ya kupenda anasa. Mungu anataka mrudi kwenye maisha ya kufanyiana maamuzi ya haki katika kila eneo la maisha yenu. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, Mungu anataka mtoke kwenye maisha ya kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki, misimamo ya uchama, misimamo ya upendeleo, misimamo ya ubinafsi, misimamo ya rushwa, misimamo ya dhuluma, ya unyonyaji, ya uzurulaji, misimamo ya kujikweza, misimamo ya kukatishana tamaa, misimamo ya kukosa shukrani, misimamo ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa. Mungu anataka mrudi kwenye kusimamiana kwa misimamo ya haki. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu amenituma niwaambieni, anataka Watanzania muungane. Anataka Watanzania muungane. Muungane bila kujali tofauti mlizo nazo. Muungane bila kuangalia tofauti zenu za kisiasa, tofauti zenu za makabila, tofauti zenu za hali yenu ya maisha, tofauti zenu za koo, za maeneo ya utawala mnakotoka. Mungu ameniambia kawaambie Watanzania, ninataka Watanzania waungane, waungane mawazo yao, waishi maisha ya kuwaziana mema, waungane mtazamo wao, waishi maisha ya kutazamiana mema, waungane maneno yao ya vinywa, waishi maisha ya kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Akaniambia kawaeleze Watanzania, nataka waungane matendo yao, watendeane matendo ya upendo, ya kuthaminiana, ya kujaliana. Waungane muonekano wao, nataka waonyeshane muonekano wa upendo, wa kuthaminiana na kujaliana. Kawaambie Watanzania, nataka waungane mahusiano yao, wahusiane kwa mahusiano ya upendo, ya kuthaminiana na kujaliana katika shida na katika raha. Akasema Mungu niwaeleze Watanzania, anataka muungane maamuzi yenu, mfanyiane maamuzi ya haki. Anataka muungane misimamo yenu, msimamiane kwa misimamo ya haki. Mungu akaniambia waambie Watanzania, huu ni wakati wa kutoka Misri Katika maisha ya kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana maneno mabaya, kutendeana matendo mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya. Ni wakati wa kutoka Misri katika maisha ya kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki. Mungu anasema kwa Watanzania, huu ni wakati wenu wa kuingia Kanaani. Kanaani ndiko kuna baraka, kuna heshima yenu, kuna utajiri, kuna utukufu, kuna sifa. Kanaani kuna mafanikio, kuna ustawi. Kanaani ni katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini Watanzania hamwezi kuingia Kanaani kwenye maisha ya heshima, ya mafanikio, ustawi, maendeleo na maisha bora kama mtang'ang'ania kuishi maisha ya Misri, kama mtang'ang'ania kuendelea kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana mabaya, kutendeana mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya. Kama Watanzania mtaendelea kung'ang'ania kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki, Mungu anasema Watanzania mtaendelea kuishi kwenye huzuni, kwenye uchungu, kwenye simanzi, kwenye mateso. Mali ghafi, mali asili, mali alizowapa Watanzania watanufaika watu wa mataifa mengine, nanyi mtatawaliwa na kuongozwa na mataifa mengine ambayo yatatumia nguvu yao ya uchumi na mamlaka yao ya kisiasa kuendelea kuwatumikisha Watanzania katika nchi yenu wenyewe. Mungu ameniagiza niwaambieni Watanzania, anataka muungane, anataka mtubu, anataka mtubu, mtubie maisha yenu mnayoyaishi hivi sasa. Anataka mtubu, muungame mbele zake, muache maisha ya kuwaziana mabaya, mwache maisha ya kutazamiana mabaya, mwache maisha ya kuneneana maneno mabaya, mwache maisha ya kutendeana matendo mabaya, mwache maisha kuonyeshana muonekano mbaya, mwache maisha kuhusiana kwa mahusiano mabaya. Mungu anasema mwache maisha ya kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki, maisha ya kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki. Endapo Watanzania mtatubu, neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuomba na kuacha njia zao mbaya, Mungu ameahidi kusikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yetu. Sikiliza Watanzania, sikiliza Watanzania, maisha ambayo Watanzania tunayaishi yametutenganisha na Mungu, yametutenganisha na baraka za Mungu, yametutenganisha na heshima ya Mungu, yametutenganisha na utajiri, uweza, utukufu, yametutenganisha na mafanikio, ustawi, maendeleo endelevu kwa kila Mtanzania. Wachache wananufaika, wengi wanaendelea kuishi katika maisha ya umaskini, madeni, maisha ya mateso, huzuni na uchungu, kwa sababu ya maisha tunayoyaishi Misri. Mungu ameahidi, kiwa Watanzania tutakubali kupatana, tutakubali kuungana, tutakubali kushikamana na kuingia kwenye maisha anayotaka tuyaishi, maisha ya kuwaziana mema, kutazamiana mema, kuneneana maneno ya amani, kutendeana matendo ya upendo, kuonana kwa jicho la upendo, kuhusiana kwa upendo, kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Endapo Watanzania tutakubali maisha haya, Mungu anasema atarejesha roho ya uzalendo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Watanzania wengi wataisikiliza sauti ya taifa lao, watafuata mwelekeo wa taifa lao, watajiunganisha na maisha ya taifa lao, watanyenyekea nguvu ya taifa lao na kutii mamlaka ya taifa lao. Naye Mungu atatuingiza Watanzania katika maisha ya mafanikio makubwa katika nyanja zote, ustawi mkubwa katika nyanja zote, maendeleo makubwa endelevu katika nyanja zote, na maisha bora kwa kila Mtanzania yatawezekana. Ndugu zangu wapendwa, mimi ni msemaji wa Mungu, ni mjumbe tu wa Mungu, nimetumwa kuyasema haya, nami ninaomba niyawakilishe kwenu Watanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni kwa kunisikiliza. Mimi ni mtume na nabii Joseph Julius Goriama wa huduma ya urejesho wa kanisa. Asanteni kwa kunisikiliza.